Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Karibu sana. Wapenzi watazamaji wangependa kujua majina yako, lakini shughuli gani unafanya, naishi wapi?
Okay. Mimi naitwa Patrick Sakanya Bonge Faza. Ni msanii wa filamu, pia ni graphic designer na vitu tofauti tofauti. Naishi mkoa wa Songwe, Tunduma.
Asante. Karibu sana DSS TV.
Nashukuru, nashukuru sana.
Siku ya leo tutajaribu kuzungumzia mahusiano.
Sawa.
Tulikuwa tunasikia tu Bonge Father Patrick Sakanya, lakini nimefurahi siku ya leo kuja ofisini kwetu na kuwa pamoja nasi.
Naam.
Umeoa?
Yeah, nina mke.
Ni mume wa wake wangapi?
Mimi ni mume wa mke mmoja. Yeah.
Yeah. Tangia umeingia kwenye ndoa una muda gani mpaka sasa?
Miaka kama miwili hivi.
Miaka miwili. Ni changamoto gani ambazo pengine labda ambazo ziliwahi kukusababisha ukajutia kuoa tangia umekuwa kwenye ndoa?
Mimi hapa kitu ambacho kishai kusababisha mimi nikajutia kuoa, kwanza mimi kipindi ninaoa walikuja wanawake wawili kwa wakati mmoja.
I see.
So unajua Waswahili wanasema ujana maji ya moto. Kwa walipokuja wanawake wawili sikujua niache wapi au nioe wapi.
Yeah, ni kweli. Ulikuwa umewapenda wote?
No, siwezi kusema kuwa nilikuwa nimewapenda wote. Labda ni kwa sababu ya changamoto za kimahusiano au mapenzi ambazo nilikuwa nimekutana nazo nyuma zikanisababisha niweze
Hebu subiri, katika hao wanawake wawili wote ulikuwa umeanza mahusiano nao ama walikuwa wanakung'ang'ania?
Nilikuwa nina mahusiano nao kwa sababu, naam, kwa sababu huwa hatujui ni wapi ambapo tutajistiri.
Wote. Okay.
Kwa ni ujana naweza nikasema labda.
Kwa hiyo unataka kuniambia mpaka wakawa wote wawili katika maamuzi yako ya kuoa sasa, au wanawake wote wawili walikuwa wanataka wote uwaoe ama kila mmoja alikuwa anaona kama anaachwa njia panda?
Hakuna ambaye aliona kuwa anaachwa njia panda kwa sababu nilidumu nao takriban mwaka mzima na sikutaka kumwacha mwanamke hata mmoja au kumfukuza, kumtolea maneno mabaya, kwa sababu nikasema kuwa atakayejisikia kuondoka atafanya nini? Ataenda. Na mwisho wa siku kweli aliyejisikia kuondoka akaniambia, bwana, mimi nataka kuondoka. Nikamwambia sawa.
Unataka kuniambia kwamba kipindi chote cha mwaka mmoja ulikuwa unaishi nao mahusiano wote wawili?
Naam.
Kwenye mahusiano kuna vitu tofauti tofauti kwa wanawake hawa katika mahitaji yao mbalimbali, labda pesa ya kitu fulani.
Naam.
Unataka kuniambia ulikuwa unahudumia sehemu zote?
Nilikuwa nahudumia kisawasawa, ijapokuwa sasa unajua mwanamke awaye yeyote hajawahi kuamini kuwa mwanaume hana pesa.
Nakuelewa? Sawa.
Umeona? Kwa muda ambao pesa unakuwa huna, anahitaji mahitaji fulani, ukamwambia kuwa naomba unisubiri kwa muda fulani, anahisi kama pesa labda unaenda kumnufaisha mtu fulani, kitendo ambacho sio.
Ni walikuwa na utofauti gani kati ya wanawake hao wawili? Yupi ambaye wote walikuwa na tabia sawa ama tabia zao zilikuwa tofauti?
Siwezi kusema wote walikuwa na tabia sawa. Wanawake tabia wametofautiana sana.
Ametofautiana.
Yeah, sometimes unaweza ukampenda huyu kwa sababu ya labda akiamka asubuhi anakusalimia shikamoo. Ukienda huyu hapa asubuhi akiamka anakuambia mambo vipi. Kwa hiyo unaanza kupima hivi shikamoo na mambo vipi, ipi ni salamu ya thamani.
Yeah.
Unakuja kukuta shikamoo ni ya thamani, basi utaegemea pale ambapo unapewa nini? Shikamoo.
Vipi kati yao hao wawili aliyekimbia, yani kumwachia mwenzie mume, aliyebaki ndo yule ambaye ulimtarajia ama ni yule ambaye hukumtarajia?
Naweza nikasema aliyebaki ndiye niliyemtarajia, ndio maana mpaka leo ninadumu naye, ninaishi naye na sina mkataba naye wa ndoa.
Uliwahi kuingia kwenye maombi labda kumwomba Mungu kwamba Mungu fanya tofauti kati ya vitu hivi viwili, kwamba ambaye anatakiwa kubaki ni huyu ambaye namhitaji?
Unajua, naweza nikasema ndiyo kwa sababu mimi ni muumini wa dini ya Kikristo, ijapokuwa sio mhudhuriaji mzuri sana wa kanisani, lakini huwa mara moja moja naenda kanisani na niliomba kwa Mwenyezi Mungu kusema, Mungu, naomba mahala ambapo napaswa kuwekwa wewe unapajua, tafadhali tengeneza njia, fanya mipango ili mimi niweze kufanya nini, kustahilika na nikaonekana mtu mbele ya macho ya watu.
Sawa sawa, nakuelewa. Tangia umebaki na wewe mwanamke, Mpaka sasa Mungu amewabarikia watoto wangapi?
Nimebahatika kupata naye mtoto mmoja wa kike.
Vipi kuhusu matarajio yako ya idadi ya watoto wako, ulitamani kuwa na watoto wangapi?
Siwezi kumpangia Mungu nitapata watoto wangapi, lakini pale nitakapoweza kuwapata wale hata wakiwa 100 sawa. Eh? Kwa sababu hata mchungaji wetu kanisani anasema kuwa wamama msiweke matrafiki wa kuzuia watoto, kwa sababu ni mipango ya nani? Ya Mungu. Light kama ungekuwa umekuwekea trafiki wewe ungepatikana.
Yani kweli, ni kweli.
Umeona? Kwa hiyo yale masomo huwa nayashika, nayaweka, nayatunza, nayahifadhi na nayafanyia kazi.
Okay. Kwa mke wako ambaye uko naye sasa, hapo awali alijua kwamba wewe una wanawake wawili?
Naam. Kwa sababu wanawake wale walipishana siku 6 naweza nikasema.
Alijua.
Huyu kabla ya kuja, maana aling'ang'aniza na kuja, nilimwambia hapana, mimi kuna mtu ninafanya nini? Naishi naye. Kwa kama unataka kuja hiyo biashara isifanyike. Alisema mimi ninakuja, nilisema sawa.
Yupi sasa yule ambaye ulikuwa humhitaji?
Naam. Alipokuja nikamshirikisha na mke wangu, bwana kuna mwanamke amekuja hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, uko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Oh, sawa. Hakuniletea complain yoyote ile.
Yeah.
Kesho ule mwanamke kama siku 2-3 zilizofika akanambia nataka nikamuone mkeo. Nikamwambia sawa. Ni kwa sababu ndio, ni kwa sababu hauamini kuwa nimeoa, twende.
Mke mwenza sasa.
Tukatoka nyumbani kwa mama mpaka tukafika nyumbani ambako naishi na mke wangu. Tulimkuta, no, sikuweza kumtambulisha kwa haraka kuwa huyu hapa ndo mwanamke ambaye alifanya nini, alikuja.
Vipi mke wako alijisikiaje? Yeah.
Nilienda naye pale kama friend, lakini yule akijua kuwa huyu ni mwanamke. Na wakati huo mke wangu amepata story kuna mwanamke amefanya nini, amekuja, ila sikumwambia kwa wakati huo kuwa bwana yule mwanamke ndo hivi na hivi au huyu mwanamke ndo hivi na hivi. Basi mimi niliwaacha wapige story pale. Walipomaliza mmemaliza, basi wewe tulie kuja twende. Baada ya muda fulani ndo nikaja kumwambia bwana yule mwanamke alikuja hivi ndo hivi na hivi na hivi na hivi. Basi
Alilipokeaje?
sijui alilipokeaje moyoni mwake. Unajua sometimes mtu anaweza kalipokea kiukawaida, lakini moyo usiwe sawa na sura yake. Lakini namshukuru Mungu tunaishi kwa amani sana, kwa upendo. Yeah.
Vipi katika changamoto zote za mahusiano yako, imani kwa mkeo ipo mpaka sasa anakuamini ama unahisi imani haipo?
Ananiamini sana.
Anakuamini sana.
Naam.
Basi inaonekana ni vyema umemtendea haki ama kumwaminisha zaidi kwamba wewe ni mume bora kwake.
Ndio.
Asante. Mtazamaji wa DSS TV, tunaendelea kupiga story na Bonge Father Patrick Sakanya. Patrick Sakanya, unawaambia nini vijana ambao pengine bado hawajaoa?
Waswahili wanakwambia ni heri ukakosea nguo ya kuivaa mwilini kuichagua dukani. Lakini swala la mke wa kumuoa, mke ambaye hautaweka naye mkataba wowote ule kusema mimi nikiishi naye miaka 3 mwanamke lazima nimwache, basi ni swala la kutulia sana, na ni swala la kumshirikisha Mungu, kumuomba Mungu muda wote, kusema yeye Mungu, nataka mke ambaye ni bora kwangu na si bora mke.
Vijana wengi kipindi hiki wamekuwa ni vijana ambao hawajatulia, wanataka kumiliki wanawake zaidi ya watano, wengi. Unaweza kuwaambia nini pia?
Kwa sababu hata mimi ni kijana na mimi nilipitia hayo mambo. Kiukweli mimi siwashauri kabisa. Kwa sababu unajua kuna kitu ambacho kinaumiza akili kama changamoto ya mahusiano. Ni bora ukakosa hela utakubali haraka haraka kwa leo nimekosa hela nitashinda njaa, haina shida. Lakini ukiisha kuwa na mahusiano mengi ukakuta huyu amekuletea changamoto hii, huyu kakuletea hii, huyu kakuletea hii, huyu kazana huyu, alafu bado uko kwenye mahusiano naye, kwa hiyo unakuja ukuta hey,
Akajikuta wanawake watano wote wamekuja kung'ang'ania na wanataka uwaoe wote kama kung'ang'ania wewe.
ndo hapo sasa kama ambavyo mimi walikuwa wamekuja, umeona?
Asante mtazamaji wa DSTV, tunapata pia mahusia kutoka kwa Bonge Father Patrick Sakanya, director, lakini pia waambie mabinti ambao ni ving'ang'anizi kama wale wengine.
Unajua mabinti bwana, mimi ninachowaambia cha kwanza kabisa, mapenzi sio biashara. Mabinti wengi sasa hivi walishageuza kuwa mapenzi ni biashara. Walishageuza kuwa miili yao ni sehemu ya biashara ya kuwapatia wao kipato.
Yeah, nakuelewa.
Umeelewa? Kwa kitu cha hivyo, nakumbuka wazee wa zamani siku zote huwa wanasema kuwa mimi huyu mama yako bwana Wakati namuoa ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Unakuja yani kupima hiyo miaka ambayo anakusimulia, sijui ni ukweli au uongo, lakini ukija kupima na sasa hivi unakuja kukuta ni vitu viwili ambavyo yani haviwiani kabisa. Umeelewa? Wanawake wa sasa hivi wamebadilika sana. Na ninyi wanawake shauri yenu, ila Mungu anawaona. Ukweli Mungu anawaona.
Okay. Katika kipindi, labda turudi nyuma kidogo. Katika kipindi chako cha mahusiano nje ya wanawake wawili ambao walikuwa wanang'ang'ania uoe, kati ya wanawake ambao umewahi kuwa nao kwenye mahusiano ni yeah.
Bwana, kipindi cha kwanza mimi hapa naanza kujifunza funza.
Yeah, nakuelewa.
Nilikuwa na mwanamke bwana. Unajua mimi hapa mimi nilikuwaga sijui kuwa nitaoa lini cha kwanza, na ni kitu ambacho sikuwahi kukiweka kwenye malengo yangu.
Sawa. Yeah.
Sijui kuna watu wanaweka malengo kusema mimi ukifika mwaka 2025, mwaka 2020 naoa, mimi sijawahi kuweka kwenye malengo. Kwa hiyo yule mwanamke sasa sijui niseme alinipenda au sijui nilimpenda mimi, kwa hiyo si hapo sielewi vizuri. Tulianza naye mahusiano, mwisho wa siku akaja akaondoka, akakaa, rudi akarudia kwangu.
Nyumbani kwako sasa.
Nyumbani kwangu.
Ghetto ghetto.
Ndio.
Yeah.
Ili swala nalipelekaje? Siku ya kwanza, ya pili, mara wiki ikakatika. Ilipokatika mara mwezi, bwana akajitambulisha nyumbani, akasema haina shida. Umeona? Mwisho wa siku inaonekana yule mwanamke alikuwa ana cheat. Umeona?
Yeah.
Yupo kwangu lakini anafanya nini? Ana cheat.
Anacheat. Yeah.
Anaaga kwangu, ananiambia oh, shangazi ameondoka, sijui ameacha watoto. Basi kwa sababu sijaenda kujitambulisha kwao, siwezi kuwa na nguvu kubwa ya kumzuia, nikaa namruhusu.
Takiwa mruhusu. Yeah. Yeah, ni kweli.
Lakini akirudi hiyo kesho unakuja kukuta kama kuna matofauti fulani hivi, kwa hiyo ndo vitu kama hivi. Hapo mwisho wa siku niliamua kufanya nini? Kumwacha, na bila kufanya nini? Bila kujitambulisha kwao.
Okay.
Basi niliachana naye. Mwisho wa siku nikatengeneza mahusiano na mwanamke mwingine.
Mwingine. Okay.
Basi yule mwanamke akawa anapenda sana kuja ghetto. Anakuja ikifika saa 2 usiku anapiga simu, nakuja, anapanda bodaboda, sawa. Kesho mwisho wa siku akahamia na yeye. Kakaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Mwanamke yule alikuwa ananing'ang'aniza kishenzi, oh, Bonge Faza una ukimwi, una ukimwi. Nasema huyu ukimwi nimeutoa wapi?
Yeah.
Ukimwi nimeutoa wapi? Mwisho wa siku tukiwa tunakaa ghetto pale, nikaja nikazikuta dawa za ukimwi ARV.
Okay.
Nilipozikuta zile dawa nikamuuliza, vipi hizi dawa za nani? Akaniambia za jirani.
Okay.
Kaenda kupima mimba, kaambiwa ana virusi vya ukimwi, kapewa dawa, anamuogopa mumewe, kaja kuziweka hapa. Nikasema una muda mfupi sana hapa, huyo jirani amekuamini vipi? Akaniambia oh, sijui, kaongea ongea porojo pale. Basi mimi nikafanya nini? Nikaelewa. Mwisho wa siku nikaja nimelala usiku, sijui niseme sasa, sijui ni moyo, sijui ni Mungu. Akanambia huyu mwanamke kesho, hebu nenda ukafanya nini? Ukapime naye. Japokuwa yeye alikuwa ananing'ang'aniza kupima kupita maelezo, ananing'ang'aniza sana, umeona?
Okay. Nakuelewa.
Basi mwisho wa siku alidiriki hadi kunywa vidonge ili afe kwa sababu yangu, umeona? Basi hiyo siku nimelala usiku, yakaja maono ya kuwa kesho huyu mwanamke nitakiwa ukafanye nini? Ukapime naye. Nikaamka nikamwambia bwana, kesho asubuhi kukicha tu nitaka tukapime nini? Ukimwi. Oh, sawa sawa, hamna shida. Mimi hapa sitaki tuende tukapime unakopataka wewe. Nikasema kwa hiyo nikapime unakopataka wewe. Hamna shida. Tukatoka, akapewa hela ya usafiri, kaenda Roma pale. Na mimi nikafika. Tukaingia Angaza, tukapima. Bwana, nyinyi mna mahusiano? Ndiyo. Kwa hiyo majibu kila mtu apewe peke yake au tuwape wote? Mimi kwanza nikasita. Sikujua nilikuwa na hofu gani, lakini mwisho wa siku moyo ukasema sema, ndio tupe wote.
Okay.
Dokta akatupa majibu kuwa bwana, mwanamke umeathirika, mwanaume uko vizuri.
Sawa.
Nilistaajabu, moyo wangu ulishtuka kwanza. Nikasema hivi mimi kweli kipindi cha kurudi mara ya pili nikipima nitajikuta ni mzima? Lakini nashukuru Mungu aliniepusha na alinipitisha pale. Labda na hiyo ndio ilikuwa ni changamoto kubwa sana ya mimi hapa kutokufanya nini? Kuwafukuza wale wanawake wawili ambao walikuja kwa wakati mmoja. Ni kwa sababu nikakuta nimepitia, yani kwa muda mfupi ambao nimeanza mapenzi na nikakuta nimepitia changamoto ambazo ni kubwa tena za ajabu. Nikaona kuwa Mungu Bwana, naomba hapa unitengenezee wewe.
Utajua ni nini ambacho napaswa kuwa nacho. Basi Mungu ni mwema sana, alinisaidia na ananisaidia na atazidi kunisaidia.
Okay, asante. Unataka kuniaminisha kwamba kwenye masuala yako wewe ya dini ama wokovu umejikita sawa sawa, isipokuwa katika ibada ndo unashindwa kuhudhuria.
Naam.
Asante. Tunashukuru tumepata stori zako nzuri hapa DSS. Karibu tena.
Nashukuru sana.
Mpenzi wa DSS TV, ulikuwa na Emmanuel Mwakapugi, tulikuwa na mgeni wetu Patrick Sakanya aka Bonge Father. Asante, endelee kuwa nasi, usisahau kulike na kusubscribe.